Ukiachana na CV nzuri za Zora Maki ambaye ni kocha mpya wa Simba, ambazo pia tunaweza tukasema kwamba ni kigezo kikubwa kilichowafanya Simba kushawishika hadi kumchukua. Sasa unaambiwa Zora Maki amepewa majukumu matatu tu pale Msimbazi. Na ni majukumu gani hayo? Twende sawa. Hii ni talenttv, asante wewe ambaye umekaa na sisi, achia comment hapo chini na mtufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Sasa malengo aliyopewa kocha Zora Maki baada tu ya kupata nafasi ya kuitumikia Simba, kwanza ni kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa, unaona, ambayo Simba tunafahamu waliweza kutolewa raundi ile ya mabingwa na Red Arrows, ambapo iliwafanya sasa waende shirikisho. Lakini jukumu la pili ambalo wamepewa ni kurejesha ubingwa wa ligi kuu ambao Simba wameukosa msimu huu, wakiwa ndo walikuwa mabingwa watetezi kwa kuchukua mara 4 mfululizo na kuchukuliwa ama kunyakuliwa sasa na watani zao Dar es Salaam Young Africans. Naam, lakini pia jukumu la tatu ni kuchukua kombe la shirikisho la Azam. Hapa nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambapo tunasubiri fainali kati ya Coastal Union dhidi ya mabingwa wa kihistoria mara 28 Dar es Salaam Young Africans ambao sasa wanaenda kucheza pale nadhani ni tarehe 2 kitu kama hicho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndo majukumu ambayo amepewa Zora Maki, kocha mpya wa Simba Sports Club. Bwana, kufikia hapa mimi nitamatishe, lakini nikukumbushe ni talenttv na asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi tunakuomba uguse maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Kufikia hapo nitamatishe na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Naitwa Ali Mshana, tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.